Oa we.
Dili karudi. Oh, wanangu kuna nini? Mbona sielewi, mnaangaliana tu ndio elewa, hata sielewi chochote kinachoendelea.
Oa Shebi. Dili karudi.
He, unasema? Sema basi serious masela.
Sawa, sawa, mambo yote sawa, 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 mambo yote sawa, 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 mambo yote sawa,
Unielewi kivipi?
Yaani ulivyo tu. Hamna bwana, niko tu kawaida. Wewe jiambie tu.
Toka lini nikaga na kitu afu nikishinda kukwambia shoga yangu?
Sema lazima watu ningekujua, si uniambie tu kweli.
Bila kweli shoga yangu.
Wow, shebi mtulia kwanza. Sikia sana nielekeze masela. Yule jamaa kama karudi, yani hapa inabidi tu ishu yetu tuzisimamishe tu, yani kiivo. Yule jamaa ni hatari, yule jamaa jau. Oa, tunaelewana?
Ah, masela. Kwa hiyo ndo tunaishia hapo.
Hivyo dogo nikuulize, unamchukuliaje yule jamaa? Eti hivyo unajua tumepoteza dili ngapi kwa ajili yule jamaa? Tumepoteza watu wangapi kwa yule jamaa dogo? Acha masuala ya kitoto. Yaani hapa cha kufanya sikilizia tu amalize likizo yake, tuendelee na dili zetu. Tumeelewana?
Ngoja tu mimi nikwambie, lakini niahidi kama hutamwambia mtu yoyote.
Ila sitamwambia mtu yoyote yake ya
Wewe navyokujua wewe. Hata kwa sasa hivi mimi bwana, kuna mtu nimempenda.
Unajifunza kuwa na aka. Ehe, nani huyo shoga yangu?
Ipo mkaka fulani hivi anakuwa ni mwanajeshi.
Tangu da umeakanyaga. Hata sikushauri yake ya
Sasa shoga yangu unanishauri nini?
achana naye. Au hivi kama na kamwambie
Sasa mimi nitaanzaje kwenda kumwambia?
au nikamwambie mimi.
Kama utaweza basi naomba ukanisaidia kumwambia.
Haya shoga yangu. Kwa kazi zangu sijafika.
Aya, ningekusindikiza tatizo na aida mimi.
sawa, sawa, mambo yote sawa, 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 mambo yote sawa,
Wafundie, tulia mwanangu, si unajua ndo mkubwa mwanangu, afu ukianza kuwakiana na huyu mtoto bado si unajua Yanki ndo anajua anaanza. Wewe ndo mkubwa, akitoka yule anafuata wewe. Sikiliza sasa mkubwa, hapo fulani gani inafuata mwanangu?
Oa, sikia sana nielekeze nyama dogo. Yaani sasa hivi cha kufanya kwanza hamna kutembea makundi makundi ile. Kuleta viral. Yaani sasa hivi ni kutengana, huyu huku mwingine huku. Hapo sikia dogo janja. Usindako na mazoea na ule dogo. Ule mdogo wake na ule dili. Oya, yani kata kabisa mazoea. Yaani ishakuwa nyungu ile dogo, yani achana naye. Umeelewana? Sio anatolea mimacho tu hapo.
Imeisha hiyo.
Oa pasopa.
Nimechana.
sawa, sawa, mambo yote sawa, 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 mambo yote sawa, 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 mambo yote sawa, sawa, sawa.
Oa Mudi. Oa Mudi.
Oa vipi wewe unataka uondoke na makende yangu? Afu mimi mbona sikuamini wewe? Ngoja kwanza niangalie kama yapo. Ah, yapo. Ah, sema.
Mimi nimekukimbiza tangia kule mpaka tumefika hapa, si unaelewa? Alafu nafika hapa na kusimamisha rafiki yangu msela wangu, Unanikataa. Masela zangu wengine wamenikataa. Kwa hiyo tunafanyaje? Hutaki urafiki na mimi au?
Yaani sio mimi tu niliyokukataa. Yaani masela wote wamekukataa kwa sababu yule brother yako ni mwanajeshi.
Oya msela wangu, kwani tumefanya mangapi mpaka sasa hivi eh? Tunacheza mpira wote, tunakula wote. Leo unanikataa mimi msela wako?
Hapo kama umeongea point.
Ndio. Sasa kama nataka tuonane, inabidi nimsubiri Sele, nimemwagiza kaimuite rafiki yake pale ili waje wafanye usafi hapa. Kwa hiyo akija tu Sele na rafiki yake nitatoka nitakuja. Basi hamna shida. Ya ndo pale pale, basi hamna shida. Haya.
Oya msela wangu, mimi nakuomba tu kwa hilo. Yaani mimi brother kanipa kazi ya kusafisha safisha chumba pale ndani. Kwa hiyo naomba unisaidie tu kwa hilo. Nimeambiwa nitafute masela zangu. Sasa mimi nimewatafuta wale wamenikataa na wewe unataka unikatae. Naomba unisaidie kwa hilo.
Alafu mimi ni msela na wewe ni msela wangu. Tukaipige hiyo kazi.
Da, haujui mwanangu siamini.
Nilitamani hadithi ingeisha kwa furaha, maana inafika mwisho maswali mengi hayajajibiwa. Maana nayaona mazishi nitazikwa kwa majeraha, maana nakosi furaha wakati machozi yanatiririka.
Oh, ndo umefika. Okay. Kazi iliyopo kama amekuelekeza rafiki yako ni kwamba kusafisha hii nyumba. Inabidi hii nyumba yote muisafishe. Alafu kitu kingine, nadhani ufunguo unazo Sele. Kwa hiyo utachukua funguo, nenda kafungue, muendelee na kazi. Nendeni.
Ah brother. Tunaenda tena wapi?
Kuna simu ya dharura kidogo nimeipata, natoka mara moja. Wewe kuna shida?
Unajua tena hizi kazi babu bila kula.
Ah, chakula. Ah, chakula kimo humu ndani. Kwa hiyo utachukua na rafiki yako mtakula mkisikia njaa. Sawa. Ni madi kazi niwapatia. Sasa tumeelewana. Niende na kazi.
Sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa.
Kwani Maela, umeniitia nini?
Samahani kwa kukupotezea muda, ila nimekuita kuna kitu kidogo nataka nikwambie.
Kitu gani?
Mimi nimekuita hapa kuna kitu nataka unishauri. Mimi nilikuwa na wazo, nataka niingie, kuna mtu nampenda, nataka niingie kwenye mahusiano. Kwa hiyo nimekuita hapa nataka nakuomba ushauri wako.
Basi sawa. Nikizingatia umri wako ulionao, ni kweli unahitajika kuingia kwenye mahusiano. Je, nikuulize labda kidogo hapo kwenye swali hapo, kuna swali kidogo nataka nikuulize. Je, ushaipata mtu ambaye unampenda?
Ndiyo. Mimi nampenda lakini yeye hajui chochote.
Sawa, kama hujamwambia, lakini ingekuwa vizuri ungemwambia kwamba unampenda, kwa sababu mapenzi yanaanzia moyoni. Kwa wewe kama mwanamke umeshampenda mwanaume, mwelekeze kuhusiana na hisia zako.
Ni sawa, lakini mimi ni mtoto wa kike, nitawezaje kumwambia mwanaume kuwa nampenda?
Unajua nini? Kama unajua Dada kana kugombana na Sasha bwana. Wameenda pale yani wamekutana sijui wanakutana wapi, wameenda kupigana.
Mimi naona namchukiaga Damai. Yaani kuna muda mwingine anakuwa mzuri, kuna muda anakuwa na roho mbaya.
Yule sister mwanangu atakuwa yani ikawaje kwani? Mbona simuelewi sasa hivi?
Ana roho mbaya sasa hivi.
Penzi lala hapa kana ingilia ingilia sasa.
Huyo ndo atakuja nishaona. Si mshapanga umoe.
Eh.
Sasa huyo hapo ndo cha kufanya sisi tupigie simu.
Amna sema kugombana na ndugu kisa mapenzi. Jabu.
Wewe tumwache tu vile vile, unaonaje?
Tumuelekeze.
Hamna, tukimwelekeza ndo atazidi. Bora tumwache tu vile vile. Unajua tukimwelekeza atajiona kama yeye ile anajikuta yeye ndo mtu fulani hivi.
Sasa kuharibia.
Bora tuachane naye. Tumwache hivyo hivyo.
Sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa.
Nilitamani hadithi ingeisha kwa furaha, maana inafika mwisho maswali mengi hayajajibiwa. Maana nayaona mazishi nitazikwa kwa majeraha, maana nafosi furaha wakati machozi yanatiririka. Maana ukweli unauma, yangeinambia mimi nisingepuuza. Matobo na shona, kumbe mwenzangu ngo chini anaburuza. Mwenzenu kesi ya jinai naiona inakuja, maana akiniona atafurahi, sura yake inakunja maana. Sando nini kuumizana, mapenzi siyo kutesana. Sando nini kuumizana, mapenzi siyo kutesana.
Najua mapenzi ni moyo, alafu pia kitu kingine ni kuambie tu hapo kwenye swala dogo tu hapo. Unajua unaweza ukampenda mtu usiyempenda, ila nikushauri tu, huyo mtu uliyempenda ni heri umwambie mapema ili ajue kabisa kwamba unampenda naye anajua anafanyeje. Sio, umenielewa? Alafu kitu kingine, mapenzi ya kweli yale ya moyo, unaweza ukaishi nao huyo mtu. Umeona? Alafu pia kitu kingine, mnaweza mkafurahia kuwa na ndoa, mkawa na watoto, mfurahia hata kucheza cheza na watoto. Pia umeshakuwa mkubwa. Yaani huyo mtu ambaye unampenda, mwambie tu moja kwa moja kwamba unampenda, wala usimwogope. Sawa?
Sawa, nitajaribu kufuata ushauri wako.
Haya, okay, nadhani ni hilo tu nimeniitia, si ndio?
Hey, oh.
It's Kaniba.
Yani kama mapenzi ndo yanayonifanya mimi nakosa raha, basi sawa. Yani kama ukipenda lazima uwe bwege, mwenzenu yamenishinda, basi sawa. Sasa vitaanza kunywa maji mengi, talala kwa wakati. Sasa kwa nini nitake kujitoa roho? Sasa hivi bora tu niwe na sali, nitubie mi anisamee, vipo vingi nimekosea.
Yera, what's up nigga? De Brownie. Yes boy, yani kwamba nakimbiza buga yamba sawa chini. Tabora TBR ni mkoa wenye madini, yani kwamba nakimbiza buga yamba sawa chini. Tabora TBR ni mkoa wenye madini. Kuitwa Jose manishi mimi ni mtambo, nazijua bato zote chajabu natoka ng'ambo. Mamako akinipenda we nite baba wa kambo, say nite D aka D double from Tabora ng'ambo, kidongo chekundu. Ninapotoka wacha nimshukuru Mungu, mindo dogo la uswazi lenye swaga za kizungu. Nyumbani kwetu tunapajua wenyewe, mademu wanatembea peku, pesa zobola walewe. Ukirudi siku chonde chondo sichelewe, maselo na kaba sana, kijimixwa na wewe paka matozi wako wanzuki, ukilifungua kama bunduki, mabibi wanayumba na waanguki, hanguki na waanguki, paka machozi wako wanzuki, ukilifungua kama bunduki, mabibi wanayumba na waanguki. Asubuhi na mapema kabla jua lijatoka Nyamwezini, lazima upate uji kwa makopa. Karibu Tabora aka Mboka, nakupa pole mchizia ambaye hujafika. We kama ni Mnyamwezi alafu uliondoka kitambo, Rudi om magorofa mpaka ng'ambo, naipenda Tabora zaidi ya Jose wa Kigambo. Rest in peace Mtemi Mirambo. Tabora tunanenepa tunazidi kwa mabonge, nosulize kuhusu ziwa, si tuna bwawa la Igombe.
Ni vesi zinafanya mpaka wameona, ni vesi zinafanya mpaka wamesikia, ni vesi zinafanya mpaka wameona, ni vesi zinafanya mpaka wamesikia.
Tunakiwasha,
Toka Sikonge tunasikika, Uyui Kaliua pia nako tunatamba, mpaka Urambo Igunga Nzega, Ipuli Sega Maili Tano kote tunatamba.
tunakiwasha. Tabora ng'ambo, yani mboka darajani, ukiwa na njaa unanenepa na viazi, tunakula makopa ifikapo kiangazi. Tabasamu unapokuwa Tabora, kikubwa ni zamu, autolala ola, hatunaga kiki wala mabastola, kwetu sisi baskeli usafiri ulio bora, ila kwamba mimi nawaza na pia na tafakari, hivi nifanye nini ili hali iwe shwari, si kwenye saluni ama kibandani ama vipodozi, hali haiendi shwari, si kwa wasusi wanachukia kichizi, ila mameliku sijatumia kizizi. Mama wa chapati tuliza yako nafsi, acha kujigas na pia jipe nafasi. Mama vipodozi najua unapata loss, ila kitendee haki hicho kiti kwa mapozi, ila kitendee haki hicho kiti kwa mapozi.
Ni vesi zinafanya mpaka wameona, ni vesi zinafanya mpaka wamesikia, ni vesi zinafanya mpaka wameona, ni vesi zinafanya mpaka wamesikia.
Tunakiwasha,